Cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile niweze kuishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion, na pia vile vile bila kuiacha kampuni yangu ya Maisha Cashers and Food Life, niishukuru pia ambayo inanisimamia vizuri, na pia niwashukuru vyombo vyote vya habari ambao mmefika hapa, mmeacha kazi zenu na kuja kutusikiliza ili muweze kufikisha taarifa sahihi. Tunashukuru sana kwa kupoteza muda wenu kuja hapa. Nachotaka tu kuwaambia ndugu wa Tanzania, mashabiki, tumejipanga vizuri sisi kama Mafia Boxing Promotion na sisi kama mabondia kwenda kulifanya pambano liwe bora zaidi katika tarehe ya 26 mwezi huu wa 7 katika viwanja vya Science Kijitonyama. Tumejipanga vizuri na tuwaondoe tu hofu
Okay, hapo hapo dakika moja. Mpenzi watazamaji, dakika moja tunapisha.
kwa mashabiki zangu nimejipanga vizuri. Naomba tu Watanzania wenzangu mjitokeze kwa wingi siku ya tarehe 26 katika viwanja vya Science Kijitonyama, mje mshuhudie burudani ambayo nimewaandalia na mje mshuhudie mtoko wa tarehe 26. Kwa nawakaribisha sana wanangu wa Tanzania, wanangu wa Tanga, Kijinongwa, wote wanangu wa Makorora, karibuni sana mje mshuhudie burudani.
Asante sana Ibra Mafia, unaweza ukatoka. Akaja Kalolo Amiri, baada ya hapo Salmini jiandae. Kalolo, karibu sana kwenye panel hii. Tuko live kupitia TV3. Kama ambavyo unaona picha ng'amu kabisa. Zungumza na Watanzania namna ambavyo wamejipanga, wategemee nini mashabiki zako ambao wanakuangalia sasa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka siku ya leo kwa kutufikisha salama, na pia nipende kushukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na kampuni yangu pendwa ya Maisha Kesha the Food Life. Pia nawashukuru makocha wangu wote ambao wananitrain kwa wakati wote, na pia nishukuru uongozi mzima wa Mafia Boxing kuhakikisha jambo hili linatimia linakuwa sawa. Na pia nawashukuru waandishi habari wote mliofika hapa kujua ni kitu gani nakifikisha. Bwana, mi maandalizi yangu ni mazuri chini ya fight yangu ya tarehe 26 ndani ya Kijitonyama. Nimejiandaa vizuri mpaka sasa. Yaani hapa sina mazungumzo mengi ya kuambia Tanzania, ila siku ya tarehe 26 kazi itakuwepo. Yaani bora kufa kuliko unyonge, nyuma mbali mbele mbali. Kama kawaida hakuna mtoto mdogo kumtoa mandazi, sio watu wazima. Kwa maana bondia anatoka Namibia akafanya mazoezi na mimi nimefanya mazoezi, ya shughuli itaenda kuonekana siku ya tarehe 26. Yaani nitang'ona mtu mpaka nkome. Wataka kuona ng'ona kitu mpaka nkome. Yaani nitang'ona mtu mpaka nkome. Yaani mbui ni hizi. Mbui ni tatu. Kufa, kuhona mpaka kukoma. Siku ya tarehe 26 ndio ifahamike. Yangu ni hayo tu.
Asante sana Kalolo Amiri kwa ujumbe mzuri kwa Tanzania. Na bado kidogo ni kile ambacho kinaendelea tarehe 26. Sasa anaitwa Salmini. Huyu ni kijana mdogo pia kama ambavyo unamwona, lakini ngumi inaongea zaidi kuliko maneno. Sasa tumsikilize namna ambavyo naye pia amejipanga. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nipende cha kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa maana mpaka sasa hivi tumejiandaa vizuri, hamna changamoto yoyote. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa ufupi tuseme alhamdulillah. Pia nipende kushukuru waandishi wa habari ambao wote mmejitokeza hapa, kwa maana nyie, bila nyie hamna jambo lolote, bila nyie hatuwezi kujulikana na bila nyie hatuwezi kufika mbali. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru pia. Nipende kuishukuru kampuni yangu ya Mafia Promotion, nipende pia kuishukuru kampuni yangu ya Maisha Cashers. Tunapenda kuambia Watanzania kuwatoa hofu siku ya tarehe 26. Huu ni mtoko jamani. Kwa hiyo lazima muje kuangalia ngumi biriani, wanasema ngumi kiazi yai. Siku hiyo. Kwa hiyo hapa mtu anaguswa hapa, anaguswa hapa, anaguswa hapa. Bati zitalia siku hiyo. Kwa hiyo Tunapenda kuwaalika wote, ndio maana pia kampuni yetu tumeongea nao, viingilio pia wameweka rafiki kwa watu wote sawa. Kwa bila nyie mashabiki kutakuwa hamna jambo. Kwa tunaomba sana mashabiki zetu mnaotufuatilia, karibuni sana jamani, muje kuona burudani. Na vile vile pia siku hiyo kutakuwa na mikanda kama mlivyosikia jamani, mikanda mingi kwa ndugu zangu wa Tanzania, mashabiki zangu wa Tanga Amboni, mashabiki zangu wa Makorora, mashabiki zangu wa Tegeta, tunaomba mjitokeze jamani kwa wote, kazi kazi jamani. Asanteni sana, kwa maana maskini nguvu ndo mtaji wetu. Shukrani sana.
Asante sana Salmini, na uzuri kwamba vijana wengi kutoka
Asalamu alaykum ndugu zangu Waislamu. Bwana Yesu asifiwe kwa ndugu zangu wa Kristo. Kwanza nipende kushukuru ujio wenu jamani hapa. Tunashukuru sana waandishi wa habari mnapozidi kutusapoti, maana bila nyinyi hatuwezi kufika mbali. Na hilo nipende kuwashukuru kwa hilo, mjipigie makofi nyinyi wenyewe kwa sababu ni jambo kubwa sana mnalolifanya jamani kutusapoti sisi vijana. Kingine nipende kushukuru uongozi wangu wa Mafia Box Promotion, unazidi kufanya makubwa kila baada ya siku, yani siku zinavyozidi kwenda ndo wanazidi kufanya makubwa zaidi. Kwa hiyo nipende kushukuru uongozi wangu wa Mafia Boxing Promotion, unafanya makubwa sana kwa upande wetu si vijana. Na kingine nipende kuambia mashabiki zetu mjitokeze kwa wingi jamani. Yaani hii ni historia kubwa inaenda kutengenezwa viwanja vya Posta pale Kijitonyama. Kwa hiyo mje kwa wingi, mje kushuhudia burudani kwa sababu sisi mabondia wote, timu yangu nzima Mafia Boxing Promotion tumejiandaa vya kutosha kuwapa burudani. Kwa hiyo hamtakuja kukaa kinyonge, mtakaa, mtasisimua mwili, mtafurahi siku hiyo mapambano jinsi yatakuwa yanavyoendelea. Na nipende tu kuambia kingine, hamasa zenu ndio nguvu yetu sisi, kwa sababu nyinyi bila kutusapoti sisi mabondia wenu hatuwezi kucheza mchezo mzuri. Kwa hiyo shangwe zenu ndio zinatupa morali zaidi ya kuendelea kufanya vizuri. Mjitokeze kwa wingi, mashabiki kutoka Tanga Makolola, mashabiki zangu kutoka Mbezi Msumi, mashabiki zangu kutoka Magomeni. Najua nilipewa taarifa kuna basi karibia 4 zinatoka Mbeya kuja kunisapoti Frank Shagembe. Kwa hiyo siku ya tarehe 26 mwezi wa 7 hii kesho kutwa kuna basi 4 zinatoka Mbeya kuja kunisapoti Frank Shagembe. Shukrani ziende kwa uongozi wa Mbeya wanaoniletea watu kuja kunisapoti, na kuna ndugu zangu wengi wa hapa Magomeni, mashabiki zangu wengi wa hapa Dar es Salaam, muendelee kunisapoti, nguvu yenu ndio inazidi kunifanya mimi niendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo shukrani sana, na nipende nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kushukuru matajiri wangu bwana. Oh. Nipende kushukuru kampuni yangu pendwa ya Maisha Cashers na kampuni yangu pendwa tena nyingine inaitwa Kanzulendi. Wanatufanyia mambo makubwa sana. Mitoko yetu mnaona tunatoka nayo pale ulingoni, wao ndo wanatutengenezea mitoko. Kwa hiyo shukrani sana ziende kwao. Mashabiki zangu, siku hiyo mtaenjoy. Siku hiyo tuna jambo kubwa sana. Asanteni sana mashabiki.
Asante Frank Shagembe. Kabla hujaondoka.